Estadio de Benjamin Mkapa ni ya kijani na njano, siku pekee ambayo wananchi wanaendelea kufurahia na wanaendelea kumiminika ndani ya uwanja huu. Mambo vipi mzee wangu?
Sepopoa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Umeandikaje hapa?
Nimeandika Manyasi Yanga.
Manyasi Yanga, umetokea wapi?
Nimetoka Kigoma.
Kigoma mpaka hapa Dar es Salaam kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Yep.
Unatamani kuona kitu gani ndani ya uwanja leo?
I say natamani tamasha liwe bomba, liwe safi kuzidi Makolo FC la jana. Yeah, kwa sababu na imani Yanga hii ya msimu huu ambao tunatarajia kwa Gamondi, Aziz Ki, Chama la Wana au Chama iliweze kutupa burudani sana.
Utambulisho upi unatamani kusikia siku ya leo? Mchezaji gani akitambulishwa unatamani kusikia namna ambavyo atatambulishwa?
I say natamani sana Aziz Ki. Utambulisho wa Aziz Ki.
Unatamani kusikia namna Azizi atakavyotambulishwa?
Yep.
Hebu wewe ndio upate nafasi ya kumtambulisha Azizi sasa. Wewe ndio mtambulishaji pale. Niambie, mkaribishe Aziz Ki.
I say hadi nashindwa kumtambulisha kwa sababu ni mchezaji mkubwa, nitamani.
Unashinda kumtambulisha. Okay?
Yep.
Mimi nikutakia kila la heri. Unaweza kumtambulisha?
Yep.
Njoo mkaribishe Azizi, njoo mkaribishe Azizi leo.
Anayefuata uwanjani sasa hivi, wananchi, naomba tusimame, wananchi tusimame. Ni MVP wa ligi kuu ya Tanzania, ni top scorer wa ligi kuu ya Tanzania, ni mchezaji mwenye assist 8 Tanzania, kutoka Ouagadougou kilomita 1500 mpaka kwenye ardhi ya Tanzania. Tusimame juu, makofi, makofi, makofi. Namleta kwenu Aziz Stephane MVP Ki.
Bwana, uwanja unatapika.
Uwanja unatapika. Uwanja unatapika.
Leo hiyo ndani hapo.
Leo nakwambia leo pananoga kwa sababu si tuna Duke, si tuna Azizi, wewe una nani? Si tuna Bareke, si tuna Chama, wewe una nani?
Wewe una nani?
Si tuna Nzengeli, si tuna Mdasiri, wewe una nani? Alafu si tuna Yao, si tuna Nondo, wewe una nani?
Nani?
Lazima uogope. Lazima uogope kwa sababu kuna timu moja ukiwa na rasta tumesajiliwa. Wewe suka nywele za kilomita za mitindo, nywele 5 za 500 kwa Mama Kimbu umesajiliwa. Sasa nikiangalia kikosi cha Yanga, Diarra, Yao, Kibabage, Bareke, John Otos, Stephane Aziz Ki, Aridi Aucho, Maxi Nzengeli, Duke Abuya, Mtume naogopa. Yaani kikosi cha Yanga wewe uogopi?
Wewe ngapi?
Wewe uogopi?
Wewe ngapi?
Unaogopa kweli?
Kikosi cha Yanga kwa mwaka huu nachoona kwa leo siku ya wananchi tumekuja kufly. Baada ya goli 5 atazopigwa Red Arrows leo, maana mpango ni goli 5, hatutozidisha. Tarehe 8 mwezi wa 8 zinahitajika goli 8 ili iendane na uhalisia. Kwa hiyo
Baba wewe utawaua. Nenda kwanza ndani.
wewe uogopi?
Dadangu njoo tuzungumze kidogo hapa. Mambo vipi?
Safi, habari?
Umependeza.
Asante.
Wile muonyeshe ule chini mpaka juu. Wananchi wajue ninavyomaanisha amependeza.
Hatuna baya.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Jumanne, shabiki Ali, anatokea Kibada.
Amina, unatokea wapi? Kibada. Kitu gani unatamani kukiona ndani ya uwanja siku ya leo?
Kwanza Chama.
Chama baba.
Kwanza Chama,
Hebu nataka umkaribishe Chama, mkaribishe Chama kama mwananchi.
yani Manara vile anavyomuita Chama, Chama, Chama baba.
Chama.
Hatari, wewe uogopi? Mimi na Chama, wewe una nani?
Wewe una nani? Ili swali unawauliza kina nani sasa hivi?
Jana walikuwa wanafagia uwanja. Jana walifagia uwanja, leo shughuli ndoa.
Leo ndo tuna shughuli yetu.
Tarehe 8 tunakuja kuchukua mke.
Tuna kazi yetu ya kuchukua mke.
Ndio.
Bana, waambie, zungumza na wananchi ambao bado hawajaja hivi sasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jamani, kwa kweli ni raha, hakuna kero, getini unapita kwa amani. Kama umelipa tiketi yako mapema, kuwa na amani. Yaani unakosaje? Yani mapema, njoo mapema ujionee raha.
Njoo mapema uwanjani.
Mapema kama ulikunywa supu jana, leo mapema uwanjani. Ni humu tu.
Bana, Amina huna baya. Amina huna baya.
Asante.
Mwanangu, umekula na miwani.
Mama.
Hii miwani ili umuone profesa vizuri, ama?
Ili nimuone Profesa Pacome vizuri.
Umekuja na miwani ya kumzumu profesa.
Ya kumzumu kabisa.
Niambie, uko vizuri?
Safi kabisa. Niko vizuri.
Umetoka wapi?
Mimi natoka Kilwa kijijini kabisa Njinji.
Kilwa. Ngoja nikuweke vizuri, unizoom vizuri na mimi.
Sawa sawa.
Unatamani kuona nini ndani ya uwanja siku ya leo?
Kwanza na tukio la utambulisho wa wachezaji ndio alisubiri sana, lakini zaidi kuangalia hamasa za wachezaji wetu na kikubwa timu yetu mwaka huu ni bora zaidi ya miaka yote.
Tukio gani unalisubiri sana? Kwa hiyo wewe una hamu ya kuona kikosi chetu leo.
Kikosi nimekiona, yani utambulisho ni bora zaidi kwa sababu kikosi tumekiona kimecheza South Africa.
Timu yako unaijua.
Naijua.
Unataka tu kuona namna ambavyo tunawatambulisha.
Tunamtambulisha Profesa Pacome anavyoingia pale uwanjani, tunamtambulisha huyu Aziz Ki, tunamtambulisha huyu Chama ambalo kutoka upande wa pili, lakini Chama yule kaiva vizuri zaidi tofauti na alivyokuja. Kule alikuwa mzee.
Chama huyu sio yule yule.
Kule alikuwa mzee, sasa hivi kijana.
Chama amebadilika baba.
Zaidi ya kubadilika.
Okay. Amekuwa vizuri sasa hivi.
Mzuri zaidi.
Bana, zungumza na wananchi ambao bado hawajafika uwanjani sasa hivi.
Mimi ninachoomba wananchi wawahi kwa sababu kwa hali ninavyoiona Watu wengi watakuwa nje kwa sababu watu wamewahi kuingia uwanjani toka mapema. Mimi mwenyewe saa 3:48 nipo ndani hapa. Kwa hiyo nawahimiza wananchi wenzangu tuwahi, ndio shughuli yetu leo. Hamna siku nyingine, ndio siku yetu wananchi.
Hakuna shughuli nyingine.
Hakuna shughuli nyingine, leo ndio shughuli yetu. Tumeacha makazi yetu huko watu, lakini leo ndio kazi yetu hapa. Mlikuwa na wewe nakutakia kazi njema.
Mimi nikutakie kila la heri mwanangu. Eh bana.
Sisi bosi wetu kwanza sio Mzalamu. Sio Mzalamu kabisa.
Tajiri sio mzalamu. Tajiri yetu maneno sifuri.
Tajiri akanunua ng'ombe achinje, awachinjie wanawe kwanza wale. Huwezi kukaa kwenye familia yako haijawa ukamfikiria jirani. Tajiri sio Mzalamu. Nimemleta mwanachama mpya, kaja kumwangalia Max mpia Nzengeli. Tumekuja kujiridhisha na kikosi chetu, sio kuja kuangalia timu yetu, kujiridhisha kwamba
Ndio. Eh bana, kile cha kwenye TV ndo hichi.
tarehe 8 wanatokaje.
Okay.
Sisi tunawakadiria tu kwa kikosi cha jana blaza, hata mimi ningekuwa na rasta ningetangazwa.
Kweli?
Haki ya Mungu. Yaani kilichosaidia sina rasta. Ila ningekuwa na rasta ningetangazwa.
Ungecheza.
Ningecheza. Nimemleta mwanachama mpya. Hivi kweli timu Kibu ndo star.
Kula na miwani, hii miwani ili umuone profesa vizuri ama?
Ili nimuone Profesa Pacome vizuri.
Umekuja na miwani ya kumzumu profesa.
Ya kumzumu kabisa.
Tukio gani unalisubiri sana?
Tukio la utambulisho wa wachezaji ndio alisubiri sana, lakini zaidi kuangalia hamasa za wachezaji wetu na kikubwa timu yetu mwaka huu ni bora zaidi. Nawahimiza wananchi wenzangu tuwahi, ndio shughuli yetu leo. Hamna siku nyingine, ndio siku yetu wananchi.
Hakuna shughuli nyingine.
Hakuna shughuli nyingine, leo ndio shughuli yetu. Tumeacha makazi yetu huko watu, lakini leo ndio kazi yetu hapa.
Huu mtambo una njiwa, huu mtambo una mtama na huu mtambo una mtambo wenyewe.
Natokea wilaya ya Kilosa, jimbo la Mikumi, kijiji cha Luembe, kata ya Luembe. Pia ni katibu wa tawi la Yanga moja Luembe. Nimefika hapa kama mdau.
Umefika hapa kama mdau, unatarajia kuona nini kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Yaani leo hakuna kitu kilichokuwa bora duniani, kuna mambo mawili. Cha kwanza dini yako kumwabudu Mungu, cha pili Yanga.
Cha pili Yanga.
Basi.
Siku ya leo ndio inadhihirisha mambo haya mawili.
Yaani siku ya leo ndo tunadhihirisha mambo, wa kwanza Mungu, wa pili Yanga.
Wa pili Yanga.
Tunafanya mambo makubwa kupita kiasi.
Okay.
Huwa sherehe ikianza inakuwa bonanza. Siku ya pili ndio inakuwa sherehe. Kwa hiyo jana ilikuwa bonanza, leo ndio sherehe yenyewe maalum.
Okay. Dada, njoo tuongee.
Leo ndio sherehe maalum. Jana lilikuwa bonanza.
Okay.
Mshikaji, sisi tuna timu, tumejipanga, sisi tumesajili sio kikosi kikubwa. Tumesajili kadiri tulo kwenye mapengo mapengo.
Kadri tulivyokuwa tunahitaji.
Sisi tulikuwa tunahitaji sana sana kuondokewa na Fiston Kalala Mayele, japo Aziz Ki amefiti, lakini yeye ni kiungo mshambuliaji, sio center forward. Lakini mlazi tumempata Dube, tumempata na Baleke, tatizo hakuna.
Tatizo limeisha.
Tatizo limeisha.
Bani ndani ya uwanja leo.
Mtanisamehe.
Sawa kaka, vipi?
Ah, fresh mambo.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unatarajia kuona nini ndani ya uwanja leo?
Natarajia kuona vitu vizuri, mambo mazuri. GSM ametuwekea mambo safi. Kuna ametusajilia watu tena zaidi ya watu, tuna vitu adimu.
Ametusajilia watu.
Kwa hiyo tunaenda kuona mpira mzuri. Mambo yote yako safi, tuna wasanii wazuri, tena wako ndani ya nje ya nchi na ndani ya nchi wako hapa.
Ndani ya nchi.
Kwa hiyo mambo safi.
Unatamani kuona performance ya msanii gani?
Nitaji kumuona Diamond, pia nilipenda kumuona mwenzangu wanamuita Konde Boy.
Only on Yanga TV.